Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Afisa mwandamizi wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema kamanda wa tawi la kijeshi wa harakati hiyo Muhammad Dhaifu yuko salama licha madai ya Israel ya kutaka kumuua katika shambulio dhidi ya kambi ya Almawasi kusini mwa Gaza. Kamanda Muhammad Dhaifu yuko salama na anasimamia moja kwa moja operesheni za kijeshi dhidi ya vikosi vya jeshi la Israel. Afisa wa Hamas ambaye hakutajwa jina ameliambia shirika la habari la AFP leo Jumapili. Jana Jumamosi, jeshi la Israel lilishambulia eneo lililotangazwa kuwa usalama katika kambi ya Almawasi kusini mwa Gaza na kuua Palestina wasiopungua 100 na kujeruhi wengine 300. Shambulio hilo lilikuwa baya zaidi la Israel katika Gaza katika kipindi cha wiki kadhaa za karibuni. Israel ilidai kuwa shabaha ya shambulio hilo huko Almawasi alikuwa Muhammad Dhaif, ingawa waziri mkuu wa utawala huo katili Benjamin Netanyahu alisema hana uhakika kama kamanda wa Hamas ameuawa. Hamas imepinga madai hayo ya Israel kwamba ilimlenga Muhammad Dhaif, ikiyataja kuwa ni uongo na kusema raia wasio na ulinzi ndio waliolengwa katika shambulio hilo la anga. Muhammad Dhaif ni miongoni mwa waanzilishi wa tawi la kijeshi la Hamas, Qassam Brigades, katika miaka 1990 na anaongoza kikosi hicho kwa zaidi ya miaka 20. Dhaifu hajaonekana hadharani kwa miaka mingi na picha zake chache zinapatikana mtandaoni. Tukiwa bado na matukio ya Palestina, wanariadha wa Ireland katika mji mkuu wa nchi hiyo Dublin wameonyesha mshikamano na wananchi wa Palestina wakipinga vita na mauaji ya kimbari yanayoendelea kufanywa na Israel huko katika ukanda wa Gaza. Makumi ya wana michezo hao wa Ireland wameshiriki katika maandamano wakiunga mkono Palestina mbele ya jengo la bunge la nchi hiyo. Eric Dovan, mwanandondi wa zamani wa Ireland na bingwa wa zamani wa Ulaya mwenye umri wa miaka 38, amesema kuwa maandamano hayo ni muhimu sana kwa ajili ya kupaza sauti za kudai haki na kupinga mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina huko ukanda wa Gaza. Kile kinachotokea hivi sasa ukanda wa Gaza si haki na si sawa, ni uhalifu wa kutisha na ni hatua zisizo za kibinadamu zinazotekelezwa na Israel ikisaidiwa na washirika wake huko Marekani na Ulaya, amesema Eric Dovan. Aidha amesema mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza yanapasa kusitishwa na Palestina inapasa kuwa huru. Katika maandamano hayo huko Dublin, kundi la waandamanaji wanaoiunga mkono Palestina wakiwemo wanariadha wameonyesha kadi nyekundu wakiashiria kuwa Israel haipasi kuruhusiwa kushiriki katika mashindano ya kimataifa ya michezo.